Yahweh, tazama utukufu wako. Sherehe imeanza mbinguni. Miaka 2000 iliyopita, sherehe ilifanyika juu ya mbingu. Yohana alishuhudia Mwana-Kondoo amesimama kama amechinjwa. Pembe zake saba, macho yake saba, roho saba za Elohim zimepita duniani. Alichukua kitabu kutoka mkono wa kulia wa Baba, na wale viumbe wanne na wazee 24 wakaanguka mbele yake. Wote walikuwa na kinubi, mabakuli ya dhahabu, petisheni za watakatifu, sauti ya Roho na malaika ikijaa furaha, sherehe ya milele, ushindi wa Mwana-Kondoo. Nami nikatazama, nikasikia sauti za malaika wengi wakiwa wamekizunguka kile kiti cha kifalme, pamoja na wale viumbe hai wanne na wale wazee 24. Idadi yao ilikuwa 10,000 mara 10,000 na mabilioni na mabilioni, wakiimba kwa sauti kuu wakasema, anastahili Mwana-Kondoo, yeye aliyechinjwa, kupokea nguvu na utajiri na hekima na uweza na heshima na utukufu na baraka. Kisha nikasikia kila kiumbe aliye mbinguni na kila kiumbe aliye duniani, kila kiumbe aliye chini ya dunia na kila kiumbe aliye baharini, na vyote vilivyomo ndani yake vikiimba, sifa na heshima na utukufu na uweza ni vyake, yeye aketie juu ya kiti cha kifalme na kwa Mwana-Kondoo milele na milele. Wale viumbe hai wanne wakasema, Amen. Nao wale wazee 24 wakaanguka kifudifudi, wakatoa ufalme. Wanasherehekea wakiimba, wakipiga kelele za furaha, malaika wengi wakiimba, na kila kiumbe chini ya mbingu na juu ya dunia. Mwana-Kondoo ameshinda, gharama ya dhambi imelipwa, ufalme wa mbinguni umewekwa duniani, na watoto wa Elohim wanashangilia.
Yesu mwana-kondoo aliyechinjwa, tunaimba milele na milele. Yahweh, Elohim.